Kwa jina naitwa Erick Kitali, ni mkurugenzi wa TEHAMA ofisi ya Rais TAMISEMI. Na pale ofisi ya Rais TAMISEMI nasimamia mifumo mbalimbali ambayo inatumika kwenye ngazi za mikoa, halmashauri na ngazi za msingi, kwa maana ya vituo vya kutolea huduma za afya, elimu, kata, mitaa na vijiji vyetu. Kwa leo nimefika hapa halmashauri ya manispaa ya Temeke kuweza kufungua mafunzo ya mfumo wetu ambao tunatumia katika kufanya planning na budgeting. Mfumo huu kwa kifupi unaitwa PlanRep na tumeuboresha sana mwaka huu kwa maana ya kwamba uweze kuzingatia dhana ya fursa na vikwazo kwa maendeleo na pia uweze kufika kwenye ngazi za kata, mitaa na vijiji. Mfumo huu ulikuwa unatumika kuanzia ngazi ya halmashauri na sasa tumeupeleka kwenye ngazi ya mitaa, kata na vijiji, ili sasa kuangalia namna bora ambavyo tunaweza kuwashirikisha wananchi katika kuibua miradi ya maendeleo, katika kufanya mipango, kuandaa mipango yao, lakini pia kuwashirikisha kuona namna gani ambavyo kwa pamoja wanaweza kaandaa masuala ambayo yanahusu maendeleo yao. Na tulichokifanya mwaka huu ofisi ya Rais TAMISEMI, mafunzo kama haya yamefanyika kwenye halmashauri zote 184 na tumeandaa wataalamu ambao wanapita kwenye kila halmashauri. Lengo ni kuhakikisha kwamba viongozi wote wa halmashauri, viongozi wote wa mkoa na wataalamu wanaohusika kwenye issue za planning na budgeting waweze kuwepo kwenye mafunzo hayo na waweze kupata vitu vyote vile ambavyo vimeboreshwa kwenye mfumo. Na malengo yetu sasa mwaka huu ni kuhakikisha ratiba ile ambayo tumeipanga kwa maana ratiba ya kufanya mipango na bajeti iweze kufikiwa vyema, na ratiba mfumo umefunguliwa rasmi jana tarehe 15, ili sasa kila mmoja ambaye amepata mafunzo kwa maana ya halmashauri waweze kuanza kuandaa mipango hiyo, waanze kuandaa bajeti. Na tulichokifanya pia, mfumo umezingatia sana changamoto ambazo tulikuwa tunazipata huko awali, na changamoto hizo pia ni sehemu ya mada ambazo zitatumika katika kutoa mafunzo kwenye halmashauri ambayo yanaendelea kwa sasa. Na moja ya changamoto hizo ni kuangalia namna bora ambavyo tutapanga kulingana na mwongozo wa bajeti ambao umetolewa na Wizara ya Fedha na Mipango, lakini kuhakikisha kwamba vifungu mahususi ambavyo vinapaswa kufanyiwa mipango na bajeti vinazingatiwa, ili mwisho wa siku sasa tuweze kuandaa taarifa ambayo itatumika kwenye ngazi zote kuanzia ngazi ya jamii, vijiji, kata na mpaka ngazi ya taifa kwenda Wizara ya Fedha na ngazi nyingine. Hilo lengo letu ni kuhakikisha kwamba taarifa hizo zinatumika, taarifa hizo zinapatikana, zinatumika kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Nashukuru sana.